Iko valid, hamna aya iliyofutwa humu. Wa fiha thamanu ashara faridatan, na ndani ya sura hii mumetolewa maagizo ya faradhi 18. Faradhi kama vile tunavyoambia kutiba alaikum siyamu, kutiba alaikum alqisasu. Kwa hiyo na humu zimo faradhi kama 18 zimefaradhishwa ndani ya sura hii. Nazalat hadhihi sura, imeteremshwa sura hii munsarifu rasuli sallallahu alayhi wasallama min alhudaibia, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka katika Hudaibia pale alipofanya sulhu na Makureishi baada ya kushindwa kuingia katika mji wa Maka ambapo alikwenda kwa kukusudia kufanya umra. Wajimaiha yatanawalu al-ahkam ash-shar'iyya lianna ad-dawlata al-islamiyya kanat fi bidayati takwiniha. Na katika sura hii mna mjumuiko wa hukumu za kisheria. Sheria zilikuwa zinaletwa hapa kwa wingi kabisa. Lianna ad-dawlata al-islamiyya, kwa sababu dola ya Kiislamu ambayo rais wake ndo alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kanat fi bidayati takwiniha, ndo ilikuwa mwanzo inajengwa, inaanzwa hiyo dola. Sasa dola yoyote huwa inahitaji nidhamu nzuri ya kiutawala, mambo ya sheria, na ndo maana unaambiwa serikali zenu zote zina mihimili mitatu ya kujenga dola. Kuna bunge, kuna watawala wenyewe, kuna na mahakama. Kwa hiyo mtume alikuwa ni kama ni kiongozi aliyeendesha kisiasa nchi yake, alikuwa navyo vyote hivyo. Hakuwa na bunge kama hili bunge lenu la kupigiana kofi na vinginevyo. Hakuwa wale watu ndo wanakaa pale wakatunga sharia. Yeye vitu vyake vyote vilikuwa vinatoka katika hukumu za bwana wake aliyempa madaraka. Kwa hiyo ilikuwa mambo yanayohitajika katika dola changa inayojengwa ya muhimu zaidi yanateremshwa pale wakati huo. Lianna dawlata alislamia, kwa sababu dola ya Kiislamu kanat fi bidayati takwiniha, ilikuwa ndo inaanza sasa kutengenezwa hiyo dola. Wahia, kwa hiyo hii dola iliyokuwa inaanzishwa na kuimarishwa, bihajatin ila manhaji arrabbani, ilikuwa dola ile inahitaji sana nidhamu ya kiungu ili watu waumini waende katika utaratibu, na atakayekiuka utaratibu sharia itahitajika kumdhibiti, imrejeshe kwenye utaratibu. Alladhi, huu utaratibu wa kiungu ni utaratibu ambao yasimuha mina zalali, utaisitiri jamii na kuizuia isiteleze, isiende nje ya utaratibu. Sharia ndo kazi yake hiyo. Nchi yoyote ile kuna watu ambao wanapenda kufanya makosa, kuvunja sheria. Sasa sheria ikiwepo ndo inawadhibiti wale watu wabaki ndani ya utaratibu. Kwa hiyo hata dini yetu nayo ilikuwa inahitaji kupewa viziwizi, vidhibiti vya kuwafanya watu ndani ya jamii wasikengeuke, wasikosee, na wakikosea sheria ilikuwa inahitajika kuwabakisha katika fomu. Wayurasimu laha tariqa albinai walistiqrari, na pia sheria na nidhamu yenyewe iliyokuwa inajengwa ya dola changa ilikuwa inawawekea watu rasimu au mchoro wa njia ya kuijenga jamii yenyewe au kujenga dola yenyewe na ibaki katika utulivu, amani na utulivu. Ama al-ahkam, ama hizi hukumu, allati, hukumu ambazo tanawalatha sura, sura imezitoa ndani yake, fala nukhassiha fiha fima yali, hukumu tutazitaja kama inavyofuata hivi. Ahkamu al-uqudi, kwanza mmezungumzwa hukumu za al-uqudi. Uqud Mwanzo wa sura pale pamezungumzwa habari ya mikataba, mnakatibiana kama ni nchi na nchi, mtu na mtu, taasisi na taasisi, watawala na watawaliwa. Halafu Allah akasisitiza sana suala la kuheshimu mikataba, aufu biluqudi. Adhabaihi, na pia mmetolewa hukumu za kuchinja vichinjwa vinavyochinjwa, hukumu yake ikawekwa ndani ya sura hii. Asaidi, pia mmetolewa hukumu za kuwinda, mambo ya mawindaji wanaoindainda mbugani huko na kwengineko, hukumu za mawindo pia zimo humu. Sasa watu wa mbuga wale wanaohifadhi nyara zetu na nini, nao pia Mungu kumbe kawawekea utaratibu, lakini wao hawauelewi wala hawauheshimu. Wao wanaweka na wao za kwao, kumbe humu zimo hazitakiwi. Waliihrami, na pia ndani ya sura hii mmewekwa hukumu za mtu anayekusudia ibada ya hija atakapohirimia, hukumu za kuhirimia. Pia nikahu alkitabiyati, nikahu alkitabiyati, ndoa za watu wa kitabu. Arriddatu, pia mna hukumu za kuritadi. Akiritadi mtu inakuwaje? Ni nini kuritadi? Hukumu hizo zimo ndani ya sura hii. Ahkamu tahara, pia ndani ya sura hii mna hukumu za tahara. Waislamu wamefundishwa usafi, unadhifu, hukumu za jambo hilo zinapatikana ndani ya sura hii. Haddu sariqati, katika sharia zilizomo humu pia muna sharia ya mwizi. Mwizi akiba kitu chenye thamani kuanzia kiasi fulani, hukumu yake inakuwa ni nini? Imo humu, kwamba ni mambo yanayoidhibiti ile jamii ibaki inaheshimu ustaarabu wao. Haddul baghi wal ifsadi fil ardi, pia ndani ya sura hii mumewekwa hukumu ya watu wenye kufanya vurugu na fujo na wakasababisha ufisadi au uharibifu katika ardhi. Ahkamul khamri wal maisiri, pia ndani ya sura hii mumezungumzwa hukumu za pombe na kamari, kunywa vitu vinavyolevya na kucheza gambling, kamari. Pia jamii za wakati huo zilikuwa zinazo tabia hizi. Uislamu ulipokuja ukaziwekea taratibu hizo hukumu. Kafaratul yamini, pia ndani ya sura hii mmezungumzwa kafara ya mtu aliyekula yamini. Kama umeapa halafu ikawa kinyume na ulivyoapa, inakuwaje? Hukumu yake imeletwa humu. Katlu saidi fil ihrami, katika hukumu zilizomo humu pia mna hukumu ya kosa la kuua kiwindwa wakati muuaji wa kiwindwa alishahirimia hija. Ukihirimia hija huruhusiwi kupiga mnyama yoyote, hata katika wale wanyama huru ambao kwenye mazingira ya kawaida unaweza kuwawinda. Ukishahirimia hija hutakiwi kufanya hivyo. Alwasiyatu inda almauti, pia katika hukumu zilizo ndani ya sura hii ni umuhimu wa mtu kuweka wasia pale anapokufa. Ukijiona jamaa, nimeshikwa safari hii sijui kama nitatoka, usia kabisa bana, waachie jamaa usia, tena usia wenye akili ni muhimu sana. Pia kwenye Suratul Baqara tumesoma habari ya wasia, albahiratu wasaiba. Pia katika sura hii mmezungumzwa hukumu za wanyama hawa wanaoitwa bahira na saiba. Haya ni majina walioyabuni Makureshi wenyewe kuwaita wanyama wao wa aina fulani, ngamia, ng'ombe na wengineo. Kwa sababu ya mila zao za kishirikina, wale wanyama huwa wanawaweka alama na wakawapa majina maalum kama haya, kwamba mnyama aitwaye bahira anakuwa na mwiko huu na huu na huu, na mnyama atakapokuwa anaitwa saiba atakuwa ni mwiko kwa hili na hili na hili. Haya wamejipangia wenyewe watu.
Wakaharamisha wanachotaka na wakahalalisha wanachotaka bila ya idhini ya Mwenyezi Mungu. Ulipokuja Uislamu, sura hii ikapangua nidhamu ya kishirikina na ikaweka nidhamu mpya. Kwa hiyo hukumu za majina walioyatoa washirikina zikawekwa humu ndani ya Qur'ani. Alhukmu ala man taraka al-amali bi shari'ati llahi. Na pia mmezungumzwa ndani ya sura hii hukumu ya mtu aliyeiacha amali fulani kwenye sharia ya Mwenyezi Mungu. Ila akhiri ma hunalika min al-ahkami at-tashri'iyya, na yamo mengi yamezungumzwa katika hukumu za kisheria. Hukumu zikitumika katika jamii, maana hiyo jamii ina ustaarabu, inaenzi mila yake, inatunza utamaduni wake. Lakini pasipotumika sharia, mila hupotea na utamaduni ukaangamia. Wa ila janibi tashri'i, na katika upande huu wa uwekaji sharia, qassa taala alaina, Mwenyezi Mungu mtukufu ametusimulia fi hadhihi sura, katika sura hii ya 5, baadhi alqasasi, baadhi ya visa vya waliopita nyuma yetu huku, lil'izzati walibara, kwa ajili ya sisi kupata mawaidha na tupate mazingatio. Tukipata simulizi za visa vya maisha ya watu wa zamani, sisi huwa tunawaidhika na tunachukua vitu vya kuzingatia katika akili zetu. Fadhakara qissata bani Israil, kwa hiyo sura hii ikataja kisa cha Banu Israil ambavyo hata kwenye sura zote tulizosoma wametajwa Banu Israil, maa Musa, pamoja na mtume wao Musa. Wa hiya qissatu taramuzi ila taramudi wa tughyani, wa hiya qissatu ataramuzi ila tamarrudi wa tughyani. Kisa hiki cha Musa alayhi salam na watu wake Banu Israil ni kisa ambacho kinatuwekea sisi njia ya kujua namna gani watu walivyokuwa au wanavyokuwa na tabia ya kuwa na jeuri wakakiuka mipaka ya Allah kwa makusudi. Mumathilatin fi hadhihi ashirdhimati albaghia, kisa kinachoonyesha watu wanaofanya jeuri na kwa makusudi wakakiuka mipaka kimewekwa mfano wake ndani ya hili kundi dogo ulimwenguni. Yani Wayahudi ukiwapima na world population ni watu kidogo sana, lakini vituko vyao vikubwa. Duniani wako kidogo sana, lakini ni watu wanaorekodi mbaya ya kukiuka mipaka na kufanya jeuri mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min alyahudi, katika Mayahudi. Hina qalu lirasulihim, tumepewa kisa chao na kikapigiwa mfano pale walipomwambia mtume wao, fadhhab anta wa rabbuka faqatila, usitulazimishe kwenda kupigana bwana. Kama wewe mpiganaji, nenda wewe na Mungu wako mkapigane. Inna hahuna qaidun, sisi bwana mdogo, kwa taarifa yako tunakaa hapa, mkishamaliza mkishinda unakuja kutuita, tutaenda. Sasa hii ni jeuri iliyopindukia mpaka, ambacho kimesimliwa kisa hiki katika sura hii ya 5 kwenye aya ya 24. Wama husila lahum, na yametajwa yale yaliyowapata minatasharrudi wa dhiyai, kwamba Mwenyezi Mungu alikasirika nao na akawapa hukumu ya kuwatembeza katika majangwa. Hawakuwa na nchi rasmi ya kuishi kwa muda wa miaka 40. Idh waqa'u fi ardi tayhi 40 sana, adhabu yao walipewa wana wa Israeli kutangatanga katika ardhi kwa muda wa miaka 40 bila ya kuwa na nchi rasmi wanayoishi. Thumma, kesha baada ya kisa cha Banu Israil, qissata ibnai Adam, kikatajwa kisa cha watoto wawili wa baba yetu Adam. Wa hiya qissatu ataramuzi ila sirai alanifi baina quwatai alkhairi washarri. Kisa hiki kinatupa sisi symbol, alama ya kujua kwa wepesi kabisa nguvu zilizopo baina ya kheri na shari. Kheri na shari Ni abstract nouns, ni majina ya vitu visivyoonekana. Lakini kheri ina nguvu yake. Yule mtu aliyesimama kwenye kheri, ile kheri ina nguvu fulani hivi, na mtu aliyesimama kwenye shari, ile shari huwa ina nguvu fulani, ina mvuto fulani. Kila kimoja huwa kina effect kwa watu wake au kwa mtu wake. Kwa hiyo hapa kulikuwa kuna mtu wa kheri na mtu wa shari, halafu kisa kinatupa picha namna gani kheri na shari zilivyoshindana na matokeo yalikuwaje. Mumathalatun, kisa hichi kimepigiwa mfano fi qissati Qabil wa Habil, kwa hawa watoto wawili wa baba yetu Adam, mmoja anaitwa Qabil na mmoja anaitwa Habil. Ni watoto wa kiume wawili ambao mmoja alikuwa ni mbaya, nafsi yake ni mbaya, na mmoja alikuwa ni mwema. Haithu qatala Qabilu akhahu Habila, kisa matokeo yake imekuwa huyu Qabil alimuua ndugu yake Habil. Baba mmoja mama mmoja hawa, lakini mmoja akamuua ndugu yake. Wakanat awwalu jarimat, na hili lilikuwa ndiyo kosa la mwanzo la jinai. Nukrau, jarimatu nukrau ni kosa moja ovu mno. Tahaddatha fil ardi, lililotokea katika ardhi. Ariqin, ardhi ambayo ni mpya nzuri, haijapatapo kufanyiwa makosa kama haya. Kwa mara ya kwanza watoto hawa wa baba Adam wakafanya tukio hilo. Fiha damu albari, katika kosa hili palipatikana umwagaji wa damu ya mtu asiyestahiki kumwagwa damu yake. Kauawa kwa kudhulumiwa tu mtu huyu na ndugu yake. Fiha, katika kisa hiki, addamu albarii atahira, imemwagwa damu isiyo na kosa, damu safi kabisa. Lakini ndo dunia ilivyo, mtu hana kosa, msafi kabisa, atauawa, kwa sababu kadiri utakavyokuwa wewe ni mtu wa kheri, ile kheri yako ndo inayowaudhi wengine. Sasa wao walioudhika hawatazuilika na kukuondoa wewe unayekuwa ni kikwazo kwao, unawaudhi. Kwa hiyo hana kosa alilolifanya, lakini kosa lake ni ule wema wake, na akauawa kwa haki yake mwenyewe, akalazimika afe. Wa qissatu tuaridhu, na hichi kisa kinatuelezea sisi linamudhajaini, kisa kinatuaridhia sisi namna mbili min namadhiji albasharia, za tabia ya kibinadamu. Wanadamu kwa umbo tuko sawa, tunafanana, lakini yule ambaye anakuchekea pengine rohoni mwake ungemjua, ungempitia mbali siku zote. Kwa hiyo kiumbo tuko sawa, lakini Allah ndo anajua zile akida, azima za watu na maamuzi yao na dhamira zao. Kwa hiyo tuko wazuri na wabaya, lakini mtu mzuri humjui usoni. Mtu mzuri humjui kwa kumtazama usoni, na mtu mbaya vile vile humjui kwa kumtazama usoni. Hayo ni mambo ni abstract, hayawezi kuonekana. Namudhaju nafsi albashariya, namudhaju an-nafsi sharira al-athima, namna moja ya watu inakuwa ni namna ya watu ambao nafsi zao ni za shari, zenye kupenda kufanya madhambi. Wanamudhaju, na namna nyingine, an-nafsi al-khairiyya, ni nafsi iliyokuwa ya kheri, al-karima, inayopenda utukufu na wema. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi. Kisa kwenye aya kimesimuliwa kwamba huyu kaka mmoja Habil, nafsi yake ikamsukuma ikampelekea amuue ndugu yake. Faqatalahu, na akamuua kweli kweli. Kasema la aktulannaka, nitakuua, na kweli akatimiza dhamira yake akamuua. Fa asbaha min alkhasirin, akawa ni katika watu waliokula hasara duniani na akhera. Kama dhakarati suratul karima, kama ilivyotaja sura hii tukufu, qissat almaida, kisa cha hiyo meza ya chakula ambayo ndo sura imepewa jina hilo. Mmetajwa kisa cha hiyo maida, meza ya chakula, allati kanat mu'jizatan la Isa ibn Maryam, Meza hii ya chakula ililetwa kama ni muujiza mmojawapo katika miujiza aliyoifanya Nabii Isa mtoto wa Maryam alaiha salam. Dhaharat ala yadaihi, muujiza huu umetokea mkononi mwake, mbele yake Nabii Isa, amama alhawariyin, mbele ya wale wanafunzi wake watiifu. Wakaonyeshwa muujiza huu wa wazi kabisa, wao wenyewe kwa macho yao wakaona. Wasuratul karima, na sura hii tukufu, tuaridu aidan, inazungumzia vile vile limashaqati alyahudi wan nasara, mashaka walionayo watu wa hizi dini mbili, Wayahudi na Wakristo, wana mashaka hawa we. Kwa hiyo kisa sura imezungumzia pia kisa cha mashaka ya watu hawa, fi aqaidihim zaifa, kuhusiana na itikadi zao mbaya zisizokuwa sahihi. Haithu nasabu ila Allahi ma la yaliqu min adh-dhurriyyati wal banin. Wote watu wa dini hizi mbili, Wayahudi na Wakristo, wanamnasibishia Mwenyezi Mungu kitu ambacho hastahiki kunasibishiwa nacho. Wanasema Mungu ana watoto na ana mke, jambo ambalo ni kosa. Wanaqadhu al-uhuda wal mawathiqa, na wote Wayahudi na Wakristo misingi ya dini yao imejengeka kwa kuwa ni wavunjifu sana wa ahadi, na wanakuwa wakakana viapo vyao wenyewe. Ataapa kutekeleza jambo fulani, alafu halitekelezi wakati kaapa. Anatiana mikataba na watu, alafu yeye ndo anayeanza kufanya khiana, aheshimu mikataba. Waharafu Taurata wal Injili, na watu wa dini mbili hizi wameviharibu vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayahudi wameiharibu Taurat na Manasara au Wakristo wameiharibu Injili. Ndani ya Taurati wakatia maneno yao wenyewe, wakayafuta na mengine wasioyataka, alafu wakasema hichi ni kitabu cha Mungu, kumbe sicho, weshakiharibu. Na Wakristo wakafanya hivyo kwenye Injili, wakatia maneno yao wenyewe na wakayafuta yale maneno ya asili yaliyokuwemo mengi wasioyapenda, alafu hayo walioyaandika mapya wakasema hili ni neno la Bwana, kumbe sio kweli, si la Bwana wala bibi, maneno yao wenyewe. Kwa hiyo ni makosa mengi sana. Haya ni katika jumla ya makosa yanayotajwa ndani ya sura hii. Wakafaru birisalati Muhammadin alayhi salam, na wote watu wawili hawa Wayahudi na Wakristo wanaukataa utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilhali umezungumziwa ndani ya vitabu vyao vya Taurati na Injili. Ila akhiri ma hunalika, pamoja na hayo yaliyotajwa hapa, yako na mengine mengi ambayo tutayakuta huku kwenye sura, min dalalati wa abatili, katika mambo ya upotovu na mambo ya batil walioyazua wenyewe. Waqad khutimat suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu suratul Maida, bilmawqifi rahibi yawm alhashri, kwa kisimamo kitakachokuwa kinatisha siku ya mkusanyiko mkuu. Yawm alhashri alakbar, siku ya mkusanyiko mkuu ambao tutakusanywa sote binadamu tuliowahi kuja duniani, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Haithu yudaa as-sayyidu al-Masih wa Isa, siku ya mkusanyiko mkubwa kama huo, watu wote tuko hapo, wa mwanzo na wa mwisho, wanaume na wanawake. Ataitwa huyu bwana mtukufu mpenzi wa Allah, Masihu Isa ibn Maryam, Masihi Isa mtoto wa Maryam, ataitwa mbele ya halaiki ya watu. Hiyo ni siku ya hukumu. Kuna makosa mengi yametendeka yanamuhusu yeye, atatakiwa aje atoe ushahidi, na hili pia limo katika sura hii. Ala ruusil ashhadi, ataitwa Nabii Isa mbele ya watu. Wayasaluhu rabbuhu, na Mola wake atamuuliza maswali, tabkitan linnasara, ili kuwakatisha tamaa wa Kristo kuwa dini yao ilikuwa mbaya, sio sahihi, na walichokifanya hakikuridhiwa na Allah, na kwa maana hiyo watatiwa hatiani na watastahiki adhabu. Alladhina, hawa manasara ni watu ambao abaduhu min dunillah, wamemwabudu Yesu badala ya Allah. Sasa huyo aliyeabudiwa huyo Ataitwa mbele ya mahakama kuu siku hiyo, mbele ya watu, aulizwe maswala, ajibu maswala, na washtakiwa wapo hapo hapo wanaolalamikiwa, na wao wataulizwa masala na watajibu masala. Huyu anasema yeye hakukwambieni mumwabudie. Anasema suala la kutangazwa kwake kama Mungu limekuja yeye hayupo. Haya, nyinyi niambieni, nani kawaambia kuwa huyu Mungu? Kazi kubwa siku hiyo ipo, lakini sisi hatuoni, hatuamini, hatukubali. A anta qulta linnasi, ataulizwa Nabii Isa, hivi wewe ulikwenda kuwaambia watu duniani ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah? Uliwaambia hawa jamaa, jamani, ye nifanyeni mimi na mama yangu ndo waungu wawili badala ya Allah. Wewe uliwaambia hivi Isa? Qala subhanak, atasema umetakasika Mola wangu. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqin, haistahiki mimi kusema mambo yasiyonistahikia kusema, sijasema hivyo mimi. Ila akhiri alaya, mpaka mwisho wa aya. Wayalahu min mawqifin mukhzin, siku mbaya hii ya kufedhehesha, liadai llahi, dhidi ya hawa maadui wa Allah. Tashibu lihaulihi lahu ruusu, tashibu lihaulihi ruusu, kwa ule ugumu wa siku hiyo vichwa vitaota mvi. Hata kama watu watakuwa wamefufuliwa vijana, lakini kwa ule ugumu wa siku ya kiyama tu vichwa, nywele zitakuwa na mvi, zitaota mvi hapo hapo. Watanfatiru min fazaihi nufusu, na nafsi zitapasuka kutokana na mfadhaiko wa siku hiyo. Nyoyo zitakuwa zinadunda sana kwa woga, majonzi, mtu anajuta, anasikitika, lakini wapi, too late. Kujuta na kusikitika hakutosaidia kitu. Kutokana na muda, inshallah tutaweka hapa. Hiyo ilikuwa ni utangulizi wa sura ya 5, Suratul Maida. Tutakuja kuisoma sura yenyewe baada ya kutanguliza fadhila zake katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Rabbana ij'alna hadina almuhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu alayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunaomba tusubiri kidogo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. La ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhillis saydi wa antum hurum. Inna Allaha yahkumu ma yurid. Ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'aira Allahi wala ash-shahra al-harama wala al-hadiya wala al-qala'id wala amin al-bayta al-harama yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana wa idha halaltum fastadu wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum 'anil masjidil harami an ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Leo tunaanza kusoma sura hii ya tano, Suratul Maida. Ina aya 120. Fadluha, fadhila ya sura hii. An Abdullah ibn Amru ibn al-As radiyallahu anhu qal, imesimliwa na huyu bwana sahaba huyu wa Mtume Abdullah ibn Amr ibn al-As amesema kwamba unzilat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam surat al-Maida, aliteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hii suratul Maida, wa huwa rakibun ala rahilatihi, akiwa yuko kwenye mnyama wake, kapandia mnyama, akateremshiwa sura hii. Falam tastati'u an tahmilahu fanazala anha, yule mnyama hakuweza kubeba uzito wa sura hii, na Mtume akashuka juu ya mnyama akakaa chini, akaletewa sura hii. Atasmiyatu, jina lililoitwa sura hii, sumiyati suratu Surat al-Maida, sura imeitwa Suratul Maida liurudi dhikri al-maidati fiha, kwa sababu mmetajwa suala la hii meza ya chakula ndani ya sura hii. Haithu talaba alhawariyun, pale walipoomba wanafunzi wa Nabii Isa alayhi salam, min Isa alayhi salam, walipomuomba huyu nabii wao Isa alayhi salam ayatan, walimuomba awaonyeshe miujiza. Wanafunzi wa Nabii Isa, kama sisi tunavyosema Nabii Muhammad ana masahaba wake na Nabii Isa naye alikuwa na masahaba wake. Kwa hiyo masahaba wake Nabii Isa walimuomba nabii wao muujiza tadullu ala sidqi nubuwatihi, utakaoonyesha dalili ya ukweli wa ule utume wake. Si kwamba hawaamini, lakini walitaka wajiridhishe kidogo. Watakunu lahum aidan, Na waliomba muujiza huo iwe kwao ni kama siku ya sikukuu. Wa qissatuha, na kisa cha muujiza huu, ajabu ma dhukira fiha, ni kisa kilicho cha ajabu zaidi kuliko visa vyote vilivyozungumzwa ndani ya sura hii. Huu ni muujiza wa ajabu zaidi. Liishtimaliha ala ayatin kathiratin wa lutafin adhimin min Allahi al-aliyyil kabir, kwa sababu muujiza huu umejumuisha wingi wa mambo mageni ya ajabu ambayo yamekhalifu ada ya maumbile, na pia muna hikma kubwa sana ya uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unaotokana na yeye Mwenyezi Mungu aliye juu kwa cheo na mkubwa kwa hadhi yake. Tunaanza kusoma sura yake hii ya kwanza, Bismillahir Rahmanir Rahim, aya yake ya kwanza. Bismillah.